Amani ya nchi yetu. Watanzania wote tumgeukieni Mungu, tumwombe Mungu atusaidie, tukatae udini na ukabila ndani ya nchi yetu, tudumishe umoja wetu na upendo, tuzikatae pia vurugu ndani ya nchi yetu. Tuombe Mungu haki itawale.
Hebu tulisikia watu wanaoitakia mema Tanzania. Unaweza ukatamka maneno kuitakia heri nchi yako ya Tanzania. Kataa vitendo vyote vya kuondoa amani. Ombea taifa lako la Tanzania.
Watanzania wote kwa pamoja tudumishe umoja wetu na mshikamano, tuiombee nchi yetu Tanzania. Tanzania, amani yetu idumu. Watanzania wote kwa pamoja tudumishe umoja wetu na mshikamano, tuiombee nchi yetu Tanzania. Tanzania, amani yetu idumu.
Kila mmoja Tanzania kwa imani yake, sote tushikamane, tuombee nchi yetu Tanzania, amani yetu idumu. Kila mmoja Tanzania kwa imani yake, sote tushikamane, tuombee nchi yetu Tanzania, amani yetu idumu.
Watanzania wote kwa pamoja tudumishe umoja wetu na mshikamano, tuiombee nchi yetu Tanzania. Tanzania, amani yetu idumu. Watanzania wote kwa pamoja tudumishe umoja wetu na mshikamano, tuiombee nchi yetu Tanzania. Tanzania, amani yetu idumu.
Kila mmoja Tanzania
Watanzania wote tunapaswa kuipenda taifa letu la Tanzania.
Sote
Tushikamane wote, tukatae kila namna yote ya kuharibu amani tuliyo nayo. Mungu atusaidie taifa letu.
Amani yetu idumu.
Yako mataifa mengi leo wanalia, walikuwa na amani lakini leo hawana amani.
Kwa imani
Kila mmoja tembee taifa letu. Kataa kila namna ya ukabila, udini na namna yote.
Tuombee nchi yetu Tanzania.
Unaweza tu kuweka mkono wako juu namna hii. Weka namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Itakie mema nchi yako Tanzania.
Amani ya nchi yetu. Watanzania wote tumgeukieni Mungu, tuombe Mungu atusaidie, tukatae udini na ukabila ndani ya nchi yetu, tudumishe umoja na upendo, tuzikatae pia vurugu ndani ya nchi yetu. Tuombe Mungu haki itawale. Watanzania wote tumgeukieni Mungu, tuombe Mungu atusaidie, tukatae udini na ukabila ndani ya nchi yetu, tudumishe umoja na upendo, tuzikatae pia vurugu ndani ya nchi yetu. Tuombe Mungu haki itawale.
Namna hii. Mungu ibariki Tanzania, dumisha umoja na upendo. Nisikie makofi kwa Tanzania. Amen. Nikwambie tu kwamba yanaweza kuwepo mambo mengi sana. Kama hakuna amani, hakuna kuhubiri Injili. Iombee taifa lako la Tanzania. Mungu akubariki sana. Basi sijapata mwimbaji mwingine, niombe utaratibu mwingine uweze kuendelea. Aha, nimepewa niongeze wimbo mmoja. Sasa hizo bendera zikusanye, zimeisha kazi yake.
Amen. Sijui nirudie ule wa jana, lakini naimba wimbo mwingine. Mungu shughulika na adui zangu. Amen. Mwambie Mungu ashughulike na adui zako. Kuna wachawi, hao ni adui. Kuna watu hawapendi kuona unasogea mbele, na mkutano wa jioni ya leo ukawe ni sababu ya Mungu kushughulika na adui zako.
Mungu wewe ni ngome yangu, tena faraja yangu, na kutegemea Bwana. Mungu wewe ni ngome yangu, tena faraja yangu, na kutegemea Bwana. Niko mbele zako Mungu wa mbinguni, Mungu wangu, Mungu naomba usikie maombi yangu Baba, unisaidie. Niko mbele zako Mungu wa mbinguni, Mungu wangu, Mungu naomba usikie maombi yangu Baba, unisaidie. Kama ulivyomsikia Daudi alipokuomba akamshinda Goliati. Mungu, kama ulivyowasikia Meshaki, Shadraka na Abednego walipokuomba Baba, kawaponya na moto. Kama ulivyowasikia Paulo na Sila walipokuwa gerezani, milango ikafunguka. Nami nakuomba usikie maombi yangu Baba, unisaidie. Nijapopita katikati ya bonde la mauti, adui akinizunguka, Bwana unisaidie. Nijapopita katikati ya bonde la mauti, adui akinizunguka, Bwana unisaidie. Mungu shughulika, Mungu shughulika Baba, maishani mwangu shughulika mwenyewe, nakuomba Mungu shughulika Baba, maishani mwangu shughulika,
Na adui zangu, na wabaya wangu, na watesi wangu, na adui zangu, na wabaya wangu,
Mungu shughulika Baba,
na watesi wangu.
Humu duniani tunamopitia, adui ni wengi sana wanaotusonga. Shetani amewapanga kila tunakopitia ili watuangamize. Wapendwa, kwa akili zangu na uwezo wangu peke yangu siwezi kushinda. Ninakuomba Mungu usikie maombi yangu Baba, shughulike na adui zangu. Mungu shughulika, Mungu shughulika Baba, maishani mwangu shughulika mwenyewe, nakuomba Mungu shughulika Baba, maishani mwangu shughulika,
Na adui zangu, na wabaya wangu, na watesi wangu, na adui zangu, na wabaya wangu,
Mungu shughulika Baba,
na watesi wangu.
Nisikie tu makofi ya juu. Mwambie Mungu ashughulike na adui zako. Maandiko yanasema vita si yako, ni ya Bwana. Hauna haja ya kupigana mwenyewe, mwambie Mungu akupiganie. Na jioni ya leo yuko Mungu mahali hapa.
Yawezekana nawe ndugu yangu, maisha unayopitia, adui ni wengi sana wanaokusonga, wamekuwekea vikwazo kwa kila unalofanya, peke yako huwezi kushinda. Yawezekana kwenye ndoa yako adui amekuzunguka, amani haipo tena. Yawezekana kazini kwako adui amekuzunguka, hauna furaha tena. Yawezekana hata afya yako adui amekuzunguka, Magonjwa yanakutesa, yawezekana biashara yako adui ameizunguka, faida hauioni tena.
Hauoni faida ya biashara unaoipa,
Yawezekana shambani kwako adui amekuzunguka, mavuno hauyapati tena.
yaani hauoni mavuno,
Yawezekana kwa watoto wako adui amekuzunguka, hawana tabia njema.
watoto wameharibika, tabia zimekuwa mbaya.
Wewe mama, omba Mungu akusaidie, peke yako huwezi kushinda. Omba Mungu mpendwa, mwambie Mungu, naomba ushughulike na adui zangu. Mungu shughulika, mwambie Mungu shughulika Baba.
Na adui zangu, Na wabaya wangu,
Mungu shughulika mwenyewe, Mungu shughulika Baba, peke yangu siwezi shughulika.
na watesi wangu, Na adui zangu, Na wabaya wangu,
Mwambie Mungu shughulika Baba.
Na watesi wangu.
Unaweza tu kumshangilia Bwana, mwambie Mungu, shughulika na adui zangu, wameniwekea mitego siwezi.
Haijalishi vikwazo ni vingi, haijalishi vitisho ni vingi, songa mbele umtazame Bwana. Haijalishi vikwazo ni vingi, haijalishi vitisho ni vingi, songa mbele umtazame Bwana. Haijalishi vikwazo ni vingi, haijalishi vitisho ni vingi, songa mbele umtazame Bwana. Mungu shughulika, mwambie Mungu shughulika Baba.
Na adui zangu, Na wabaya wangu,
Mungu shughulika mwenyewe, Mungu shughulika Baba, peke yangu siwezi shughulika.
Na watesi wangu, Na adui zangu, Na wabaya wangu,
Mwambie Mungu shughulika Baba.
Na watesi wangu.
Weka tu namna hii, weka namna hii. Yule Mungu aliyeshughulika akawapigia nia vita wana wa Israeli atakupigania na wewe. Yule Mungu aliyemshindia Daudi yuko hapa kutetea.
Oh, Mungu shughulika Baba.
Mwambie Mungu ashughulike. Mungu akishughulika unakuwa salama. Usijipiganie mwenyewe, hauwezi kushindana na adui. Mwite Mungu akusaidie. Weka makofi tena kwa Yesu aliye hai. Basi nimkaribishe kwa utaratibu wa kuombea sadaka, tuweze kutoa sadaka na baada ya hapo tukapokee neno la uzima jioni ya leo. Anapokuja mtumishi wa Mungu, weka makofi tena, weka makofi. Sijasikia vigelegele, vigelegele, vigelegele. Amen. Karibu sana.
Basi ni wakati wa sadaka. Karibu Elia, njoo ombee sadaka.
Haleluya mkutano. Makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi na shangwe na vigelegele. Basi ni muda mwingine mzuri tunaenda kumtolea Mungu wetu matoleo kwa moyo wa kupenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapozungumzia sadaka, ni nafasi nyingine nzuri ambayo mwanadamu anakutana na Mungu wake kwa njia ya matoleo. Bwana asifiwe. Na kila aliyemtolea Bwana Yesu hakupungukiwa, bali alizidishwa na kuongezwa na kuwekewa ulinzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tufunike macho tuombe kwa ajili ya matoleo. Mfalme wetu na Baba yetu Mungu mwenye nguvu, tunalibariki, tunalisifu jina lako Mwokozi katika wingi wa neema na rehema zako, ewe Bwana majeshi. Tazama ni wakati na saa ambayo Mungu wetu wa mbinguni imekubalika machoni pako Jehova. Umetukusanya watoto wako wa kike na kiume mahali pamoja kwa ajili ya kazi tu moja, kutangaza habari njema zihusuzo ufalme wa mbinguni. Tazama Jehova, ni wakati matoleo. Mungu kabariki, kwa zidisha ongeze, ni katika jina la uweza la Bwana wetu Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Sema amen. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe wale wahudumu watapita, niombe praise team tusogee hapa. Tunatoa sadaka zetu hapa, tunasogea hapa. Chombo cha sadaka. Tayari. Praise team, toa sadaka tuje hapa. Safi sana.
Si unaweza kutoa sadaka yako?
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa,
E Baba, oh e Baba, e Baba, oh e Baba, oh e Baba, e Baba, oh e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba,
E Baba, e Baba, oh e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, pokea
Oh Baba, pokea sifa. Oh pokea Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Oh pokea sifa. Pokea sifa.
Amen. Asante sana. Basi kwa muda tulionao niombe makutano tusimame. Makutano tusimame kwa kumheshimu Mungu, tukamwabudu Mungu. Mike. Tukamheshimu, tusimame. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya uombavyo. Unaweza, unaweza
Kutenda
yale mambo
makubwa zaidi ya
unaweza kufanya, unaweza Unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza, unaweza. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Paza sauti yako mbele za Bwana. Unaweza,
Unaweza kutenda
yale
makubwa, unaweza.
Huachi.
Huachi ninyauke,
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunalitukuza jina lako Mungu wetu. Asante kwa siku nyingine uliyoifanya kwa uweza wako na nguvu zako, e Mungu wa uzima. Umetukusanya tena Bwana kwa siku hii ya leo. Tuendelee Bwana kupokea kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu. Sante Mungu mwenye uweza na mamlaka, maana siku hii Bwana ulijua, ulitambua hata kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Uliwatambua watoto wako, ulimtambua mtumishi wako kwa ajili ya kazi njema ambayo Bwana umeweka ndani yake. Bwana, angalia sasa muda na saa hii. Tumekuona Bwana katika vipindi vilivyotangulia. Bwana majeshi, nahitaji tukuone tena kwa muda huu na saa hii. Namleta mtoto wako, mjoli wako mbele zako, ambaye Bwana umempaka mafuta kwa ajili ya kazi njema uliyoiachilia ndani yake. E Bwana, onekana sasa na kujidhihirisha. Uweza wako tena ukaonekane jioni ya leo kwa kila atakayekwenda kusikia neno lako. Mkono wako ukatende mambo ya ajabu, ukombozi ukaonekane. E Mungu wa Israeli, jidhihirishe sasa katika viwanja hivi. Kutana na kila nafsi Bwana itakayosikia neno lako, e Bwana, likalete uzima na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Namweka mtumishi wako mikononi mwako, yeye ni mwanadamu, e Mungu wa uzima, ukamtie nguvu e Bwana, akanene neno lako kwa ujasiri, maana anafanya kazi ile ambayo Mungu umemtuma, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu uliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mkutano wote tuseme amen.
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 Amen. Yesu, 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 haleluya, Yesu.
Yesu, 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 Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Na makofi. Hallelujah, hallelujah.
Sema amina. Dar es Salaam yote kwa Yesu, sema amina. Tanzania yote kwa Yesu, sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii.
Kwa maana rehema zake hazikomi. Tu wapya kila siku asubuhi, kwa maana sisi tunaishi ndani ya Yesu Kristo. Na wasalimu katika jina zuri, jina lipitalo majina yote, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina linalookoa, jina linaloponya, jina la pekee, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Marko mlango wa pili. Marko mtakatifu mlango wa pili. Tasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Katika jina la Yesu nitasoma. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadhaa wa kadhaa, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, amechukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akawaambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. Jioni ya leo ni jioni njema. Naenda kukuletea habari ya uweza wa jina la Yesu Kristo. Nakuletea habari za uweza wa jina la Yesu Kristo, yeye ambaye Mungu alimleta duniani ili wanadamu tupate kuokolewa. Yesu alipozaliwa hapa duniani, alipoanza kufanya kazi ya Mungu, alitembea mijini, alienda na vijijini. Tumesoma hapa, alikwenda Kapernaum. Na alipokwenda Kapernaum, Yesu kote alikokwenda watu walimfuata wakisikiliza neno lake. Watu walimfuata wakipeleka wagonjwa, watu walimpeleka wenye mapepo wafunguliwe, watu walimfuata wenye mambo mbalimbali ya mateso waweze kuwekwa huru, maana waliziona shuhuda na matendo makuu aliyokuwa anayatenda, kwa sababu yeye alikuja watu wafunguliwe, alikuja watu waokoke, alikuja watu wapone. Walipoenda Kapernaumu, kongamano la watu wengi walikuwa wanamfuata Yesu Kristo. Na watu waliokuwa na mgonjwa kama tulivyosoma, walikwenda na mgonjwa wao kwa Yesu ili Yesu aweze kumponya. Watu wamejaa, wakashindwa wapitisha wapi mgonjwa wao. Wakasema tutafanyaje mgonjwa wetu aweze kupona? Wakapata akili nyingine ya kwamba twende hapa hapa alipo, tutoboe dari, tushushe mgonjwa wetu pale alipo Yesu. Kwa imani tuliyo nayo ya kumbeba mgonjwa kutoka nyumbani kumleta kwa Yesu Kristo, tunaamini ya kwamba atapona, maana tumesikia wagonjwa wengine wamepona. Tumesikia mwanamke aliyetoka damu miaka 12 amepona. Tumesikia mwanamke aliyepindana miaka 38 amepona. Kwa hiyo tunajua Yesu anaweza kumponya mgonjwa wetu. Walipomshusha yule mgonjwa, Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Uponyaji ukashuka ndani yake, akawa mzima, akatembea, godoro likawa huko kwa miguu yake mwenyewe, akatembea, kwa sababu Yesu Kristo amegusa maisha yake, amemponya, amemwondoa kwenye kule kupoza. Alikuja amebebwa, aliondoka anatembea. Baada ya Kukutana na mwanaume Yesu Kristo aliyemponyaji wa kweli, baada ya kukutana na Yesu Bwana wa mabwana anayeponya kikamilifu, akamponya, akamwondoa kwenye yale mateso ya kuitwa amepooza, akamwondoa kwenye yale mateso ya kubebwa na watu, maana wawezekana wanambeba, lakini katika hofu ya kwamba huenda watanidondosha, huenda watanitupa mahali, lakini Yesu Kristo anayebeba mizigo yetu, anayebeba magonjwa yetu, anayebeba huzuni zetu, anayebeba mateso yetu, alipokea mateso ya huyu mtu aliyepooza. Kwa hiyo Yesu ana uwezo wa kumuokoa mtu jioni ya leo. Yule ambaye anaishi kwenye dhambi, Yesu yupo anaweza kukuokoa. Umeishi maisha ambayo dhambi imekutesa, umeishi kwenye maisha ambayo dhambi imekumaliza, dhambi imekumeza, hauna amani, hauna furaha kwa sababu ya dhambi imenyang'anya furaha yako. Maana Biblia inatufundisha tufurahi katika Bwana siku zote, maana matunda ya furaha yanapatikana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa sababu uko dhambini, furaha yako ni ya muda, kwa sababu hauna matumaini ya kwenda kumuona Mungu. Furaha yako ni ya muda, hauna matumaini ya maisha yako ya baadaye, hujui unakotoka wala hujui unakokwenda. Lakini Yesu ukimwamini jioni ya leo, amesema kila atakayeliitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Mwamini Yesu jioni ya leo akuokoe, utoke dhambini kwenye mateso, utoke dhambini kwenye utumwa wa dhambi, utoke dhambini kwenye maisha ya giza. Yesu ni Mwokozi, anakupenda. Yeye anasema kwamba ukija kwake atakubadilisha. Ana uwezo wa kukufanya kiumbe kipya. Amesema tazama, hata sasa ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, yamekuwa mapya ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Huyo aliyepooza alipokutana na Yesu Kristo, yakapita yote ya kale, akasamehewa dhambi zake, akaponya magonjwa yake, kwa sababu alikutana na Yesu Kristo aliyemponyaji wa kweli. Alikutana na Yesu Kristo mwenye uwezo wa ajabu, alikutana na Yesu Kristo mwenye nguvu za ajabu. Biblia inaniambia kwamba Yesu alipotembea vijijini, kila kijiji alichokwenda alitenda mema. Wagonjwa walipona, wenye dhambi waliokoka, wenye mapepo walifunguliwa. Alipomkuta Mgerasi aliyekuwa anaishi makaburini kwa sababu ya mateso ya mapepo, Yesu alimfungua Mgerasi, mapepo yalimuondoka, maana ana uwezo wa kuondoa mapepo. Unaishi na mapepo kwenye maisha yako ya kila siku, yamkini unasema yanakusaidia, yamkini yanakupa fedha, yamkini yanakuletea yanachokuletea, lakini mapepo hayana msaada. Msaada wa kweli ni kwa Yesu Kristo. Mapepo hayatakusaidia, yanakutesa, yatakupeleka jehanamu, lakini Yesu anakupenda, anataka uje kwake akuokoe, akufungue na mapepo unayotumika nayo. Haleluya, haleluya. Tukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 16, Biblia inatuambia habari ya mwanamke mmoja. Yule mwanamke alikuwa na mapepo ya kupunga, watu walikuwa wanaenda kwake wanaagua. Walipokuwa wanaenda kwake wale watu, yule mtu alikuwa anawatumainishia mambo yao na maisha yao. Kwa hiyo aliishi na yale mapepo. Lakini siku moja Paulo na Sila walipokwenda wakapita kwenye kile kijiji, wakamkuta yule mama mwenye mapepo, wakamhubiria habari za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu anaokoa. Utumishi ulio nao wa mapepo sio utumishi wa Mungu, achana na huo utumishi, njoo kwa Yesu anakupenda. Ndipo yule mama alipomkubali Yesu Kristo akaachana na yale mapepo. Alipoachana na yale mapepo akampa Yesu maisha yake. Yesu akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Uganga ukaondoka, mapepo ya uaguzi yakaondoka, akawa ni mwanamke mrema anayemtumikia Yesu kwenye maisha yake. Ndipo wale watu waliokuwa wanaenda kwake kwenda kupunga yale mapepo na kwenda kupokea yale mapepo ambayo yalikuwa yanawadanganya Kuchonganisha ndugu na ndugu, kuchonganisha majirani na majirani. Walikuwa wanaenda, na ndivyo ilivyo hata leo. Kuna waganga mbalimbali wa kienyeji wanaochonganisha watu, wanaleta chuki, wanaleta fitina, wanasababisha watu wengine waweza kupoteza maisha kwa sababu ya waganga wa kienyeji. Ndipo yule mama alipobadilika na kumpa Yesu maisha yake, wale waliokuwa wanamtumainia wakamkamata Paulo na Sila katikati ya watu sokoni, wakawapiga bakora. Walipopigwa bakora, wakawavua nguo, wakawaenda kuwaweka gerezani. Walipowaweka gerezani Paulo na Sila wakasema, tumewekwa gerezani kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo, injili inayookoa, injili inayoponya. Ni kwa sababu yule mwanamke mpunga pepo ameokoka, ndio maana tuko gerezani. Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo na Sila wakunyamaza. Walipoingia mle gerezani, waliingia na anayeketi katikati ya sifa, katikati ya sifa anashuka, katikati ya sifa anatembea. Walimuona Yesu Kristo, wakaanza kumwimbia wakiwa mle gerezani. Wana majeraha ya viboko, wana majeraha ya kupigwa hadharani, wakawa wanamwimbia Yesu Kristo, wakashusha sifa mpaka yule mlinzi wa lile gereza akatetemeka, gereza likafunguka, gereza likaachia, wafungwa wakafunguliwa. Yesu alishuka mwenyewe kuwatetea Paulo na Sila kwenye lile gereza, ili injili iendelee, ili injili iendelee kuhubiriwa, ili injili iendelee, watu waendelee kumjua Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Katikati ya sifa alishuka, anayekaa katikati ya sifa, gereza likafunguka, wafungwa wakafunguliwa. Ndipo yule mlinzi akataka kujiua, akavuta upanga jiue. Wakamwambia usijiue, sisi wafungwa wote tumo gerezani, tuko mahali hapa wafungwa wako, wala usijiue. Yule mlinzi akaujiuliza, yani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Haleluya, haleluya. Wakajiuliza, akasema ni pasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu pamoja na nyumba yako, nawe utaokoka. Ndipo yule mlinzi akamwamini Yesu Kristo. Alipomwamini Yesu Kristo akaokoka yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake. Akaondoka na Paulo na Sila, akaenda nao kule nyumbani kwake. Alipoenda nao kule nyumbani kwake, akaenda kuwaosha yale majeraha waliopigwa. Akasema, tangia leo mimi na nyumba yangu tumemjua Yesu na uweza wake. Aliuona uweza wa Yesu mle gerezani uliwafungua Paulo na Sila waliokuwa watumishi wa Mungu aliye hai. Aliuona yule mlinzi uweza wa Yesu Kristo uliwatembea kwenye lile gereza. Yekekekeke mara Yesu ana uweza, uweza wa ajabu ulioko mahali hapa. Uone uweza wa Yesu, uweza wake ni wa ajabu, nguvu zake ni za ajabu, mamlaka yake ni ajabu. Uone uweza wa Yesu Kristo jioni leo mahali hapa, hata wewe uliye mbali uone uweza wa Yesu Kristo kwenye maisha yako. Maana huyu askari akaamua kuokoka, akampa Yesu maisha yake. Watu wote wakashangaa yale matendo Yesu aliyofanya. Hata gerezani yuko, kwenye kusiko gerezani Yesu yuko, kwenye nyumba za watu wanaoteseka Yesu yupo, kwenye nyumba za watu wenye raha Yesu yuko, awafungue watu waliofungwa na shetani. Yesu anaokoa. Alimwokoa yule askari kwa sababu ana uwezo wa kuokoa. Paulo na Sila hawakunyongea, hawakukaa kwenye kona wananungunika, Yesu tumefungwa kwa ajili ya injili yako. Wakasema hapana, yeye anayeketi katikati ya sifa atashuka, atatutetea. Walimjua wanayemwamini, walimjua wanayemtumikia, walimjua wanayemwimbia kwamba hata hapa atashuka na uwezo wake mkubwa atashuka. Na kweli alishuka, alishuka na nguvu zake, wakafunguliwa. Wafungwa wakabaki wanashangaa. Waliokuwa wanawasikiliza Paulo na Sila wanapomwimbia Mungu wakashangaa, wakasema kumbe yuko Mungu ajibuye, yuko Mungu atendaye. Lengo lao kuwafunga Paulo na Sila na kuwapiga, injili siendelee kuhubiriwa. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi, injili mpaka leo inahubiriwa. Uwezo Wa Yesu Kristo mpaka leo unaendelea kutangazwa ya kwamba Yesu anaweza kumwokoa aliye dhambini. Wewe unayeteseka, geuka leo, njoo kwa Yesu Kristo. Mtanzania mwenzangu, Yesu anakupenda. Ukija kwa Yesu atakuokoa. Njoo kwa Yesu akuokoe. Njoo kwa Yesu akubadilishe. Njoo kwa Yesu akufanye kiumbe kipya. Achana na maisha ya dhambi. Dhambi ni mbaya, itakupoteza. Utakufa kabla siku yako kwa sababu ya kuitumikia dhambi. Ameteseka kwenye wizi, maisha yake kila siku yeye ni jambazi. Wanamuua, wakishamuua wanamchoma na tairi kwa sababu yeye ni jambazi. Wewe geuka, njoo kwa Yesu. Acha ujambazi, Yesu anakupenda. Acha uchawi, Yesu anakupenda. Acha uchangudoa, Yesu anakupenda. Acha ushirikina, Yesu anakupenda. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu, ana uwezo wa kukuokoa. Haijalishi una dhambi nyingi kiasi gani. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama bendera. Hata kama umeua sana, Yesu kija kwake anakusamehe, anaondoa kabisa. Anasema anatenga dhambi zako kama ilivyo mashariki na magharibi visivyokutana, ndivyo anavyotenga na dhambi zako zinakuwa mbali na wewe. Geuka leo, njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda, yeye ni Mwokozi, ana uwezo wa ajabu wa kumbadilisha mtu aliye dhambini, ana uwezo wa ajabu wa kumponya mtu anayeishi kwenye mateso ya dhambi. Ana uwezo Yesu Kristo mambo yote. Haleluya, haleluya. Tunaona Biblia inatuambia ile Matendo ya Mitume mlango wa 4 na ule mstari wa 12, anasema hakuna jina tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ndio.
Kimya, kwa sababu yuko mfalme wa wafalme, yuko Bwana wa mabwana kwenye nyumba yako anatawala, yeye anaweza mambo yote. Haleluya. Watu wamehama nyumba, walikaa Ungindoni, leo wako Kibada. Nyumba wanazoishi usiku watu wanaimba. Watu waliishi Ungindoni wamehama, leo wako Kisiwani, kwa sababu nyumba wanazoishi amani hakuna, kwa sababu hizo nyumba wengine wamefanyia matambiko ya ushirikina. Kwa hiyo ni shida, watu hawalali. Ndugu yangu mpendwa, utahama Kigamboni yote utamaliza. Utahamia wilaya nyingine, si utaenda Ilala. Utatoka Ilala utaenda Kinondoni. Ukitoka Kinondoni sijui Ubungo. Shetani kila mahali yupo. Kimbilia kwa Yesu anayeweza akuokoe na hayo mateso, akuokoe na hizo shida. Ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kukubadilisha, ana uwezo wa kukulinda ukawa salama ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anaweza kukulinda ukawa salama hata usiku unapolala, akakulinda ukawa salama, maana kabla hujalala utaliitia jina la Bwana ili akulinde ulale salama. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anaweza. Mwamini, anaweza mambo yote. Nakumbuka siku moja tulienda Dodoma, Singida vijijini ndani.
Tuko tunahubiri injili ya Yesu Kristo. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu Elia na mtumishi mwingine. Tukashangaa mahali kama hapa pametulia namna hii. Alikotoka mbwa haeleweki, anakuja eti kwenye madhabahu kama hii, eti afike madhabahuni kama hapa. Yesu anaweza kututetea. Yesu tuliye naye anaweza kutupigania. Maana walitaka wajaribu waone, je, Yesu tuliye naye anaweza? Yesu anaweza. Yeye ni Bwana, anaweza mambo yote. Yule mbwa kwa jina la Yesu aliondoka. Mara upepo umeinua viti, lakini kwa jina la Yesu kulitulia. Mara siku tunamaliza mkutano, tunaondoka, tunataka tuondoke asubuhi yake, tunasikia wanayemwita mfalme wa kijiji chao amedondoka usiku wa manane kwenye eneo la mkutano, kwa sababu Yesu mwanaume alikuwepo, anayeweza mambo yote alikuwepo. Kwa hiyo mwamini anaweza kukutetea, mwamini anaweza kukupigania, mwamini anaweza kukushindia, mwamini anaweza kukutetea. Yeye ni Bwana, anaweza mambo yote. Ndio maana tuna ujasiri wa kusema hata nguvu za giza hazituwezi. Tuko ndani ya Yesu Kristo aliye mwamba imara. Tuko ndani ya Yesu Kristo aliye ngome imara. Yeye anaweza kutulinda. Tuko salama ndani ya Yesu Kristo. Kimbia ndani ya Yesu uwe salama. Anaweza kukulinda, anaweza kukutunza, anaweza kukupigania, anaweza kukuweka salama, maana yeye ni salama. Ukiwa salama ndani ya Yesu Kristo, maisha yako yanakuwa na baraka. Haleluya. Njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Yeye ni Mwokozi. Anasema kila amwaminie atamuokoa. Mwamini Yesu jioni ya leo ili akuokoe. Yeye ni Mwokozi. Yeye anaweza. Acha kukata tamaa. Acha kuvunjika moyo kwa sababu ya maisha unayopitia. Yupo Yesu msaada. Anaweza kukusaidia. Anaweza kukubadilisha. Anaweza kukuokoa. Ana nguvu zote. Ana mamlaka yote. Mungu alimpa uweza. Jana nilisema hivi, Biblia inatuambia kwenye Isaya 9 kwamba uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Kwa hiyo Yesu anapoingia ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wako na wangu, anaingia na ule uweza wa kifalme. Unakuwa unatawaliwa na yeye. Anakuongoza yeye. Anakushindia yeye. Anakupigania yeye. Ndio maana walokole tunaambiwa wachawi, kwa sababu tuna nguvu ya Mungu iliyopita uchawi wao. Haleluya. Kwa hiyo tuna nguvu ya Mungu inayopita mapepo yao. Yesu anakupenda. Ana uwezo wa ajabu wa kukuokoa na kukubadilisha. Ana uwezo wa ajabu wa kukuponya magonjwa ulionayo. Usiteseke. Yesu anaweza. Tena anakupenda. Yeye ni Mwokozi. Anasema anataka watu wote wafikie toba, asiwepo hata mmoja wa kupotea. Yesu yeye ndiye njia na kweli na uzima. Anasema mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake. Hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni bila kumwamini Yesu. Utashangaa mtu kimwambia habari za Yesu anaokoa, anasema tuko pamoja. Tuko pamoja. Hatuko pamoja. Mimi niko ndani ya njia ambaye ni Yesu Kristo. Namwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini wewe haumwamini Yesu. Hatuko pamoja. Wewe uko nje ya Yesu Kristo. Heri uje tuwe pamoja, umwamini Yesu Kristo akuokoe, akubadilishe, akufanye kiumbe kipya, uwe ndani ya Yesu Kristo. Dhambi ni mbaya, inakutenga na uso wa Mungu, inakutenga na baraka zako ambazo Mungu amekuandalia. Lakini ukija kwa Yesu Kristo, ukaishi maisha ndani ya Yesu, Yesu Kristo ana uwezo wa kukubariki, ana uwezo wa kukulinda na kukuweka uwe salama, na utakuwa salama ndani ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu wa mbingu na nchi atubariki. Sifa zote tunamrudishia Yesu mwenye uweza wote.
Heshima na utukufu tunamrudishia yeye. Yeye ndiye anayetupenda kutuambia maneno yake yenye uzima. Yeye ndiye mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Ametamalaki mbinguni na duniani. Yeye ni wa milele. Yeye ametukuka. Yupo, alikuwepo, hatakuwepo milele hata milele. Yeye ni Mungu mwenye wivu, anapatiliza mabaya ya vizazi vinne. Yeye ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye enzi yote, ni Mungu mwenye huruma na rehema zake ni za ajabu katika maisha ya mwanadamu. Sifa, heshima na mosina na mo, heshima na mo, sina na mo, heshima na utukufu tunamrudishia yeye. Yeye ni mwamba imara. Kaa ndani ya Yesu, uwe ndani ya mwamba imara katika jina la Yesu. Tuombe. Simama kwa miguu yako ulipo, ni muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Santa mo sipipila liake shake neke stimanda na maikomo sopola liaisamanda mono seteka hilia salamanda la maikomo sotina ngama sapelela riko tetekeka. Yesu mwamba utukuzwe. Uhimidiwe wewe uliyekirimiwa jina lipitalo majina yote. Uhimidiwe Yesu unayeweza mambo yote. Uhimidiwe Yesu unayetupenda. Uhimidiwe Yesu ambaye hatuna jina jingine chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, ni jina lako Yesu pekee, ambaye Mungu alikukirimia jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina lako Yesu kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa na kukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Rabo sheka masamatitima ngerebespipira ikala masatina lyakereberindo lomosika raikolia lyanda mosomo titima ngasa bende na ketitiki silia hali ya manda mosomotina. Fungua mioyo ya wanadamu waelewe uwezo wako. Fungua mioyo ya wanadamu wa Ungindoni na hata walio mbali wanaosikia waelewe ukuu wako, waelewe uwezo wako, waelewe nguvu yako. Fungua fahamu zao, tunatisha fahamu zao zikakutii Kristo, zikatii uwezo wako. Baba Mungu wa majeshi, unayejua watu wako, asante kwa neno lako uliojifunua jioni ya leo ya kwamba wewe ni muweza wa mambo yote. Ndio maana umekirimiwa jina linalopita majina yote. Yesu, wewe ni mwamba imara, na umesema tuliyokukimbilia tuko salama. Hakika tuko salama ndani yako. Tumekuona maeneo yote tunayotembea, haujawahi kutuacha wala kutupungukia. Umekuwa pamoja nasi. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Pokea sifa za mioyo yetu jioni ya leo. Lishikititima masabende kesipipilika. Yesu, wewe ni mfalme wa amani. Yesu, wewe unauweza mambo yote. Yesu, wewe unaokoa na kusamehe dhambi. Yesu, wewe unaokoa na kuponya magonjwa. Yesu, wewe unatulinda kwa sababu wewe ndio mlinzi wetu. Na ndio maana umesema Bwana asipoulinda mji, haulinda afanya kazi bure. Wewe ndio mlinzi wetu, tumekuona tunapoingia na kutoka, umetulinda, tumekuwa salama. Pokea sifa Yesu. Umejitambulisha jioni ya leo ya kwamba wewe unaweza mambo yote. Rabo sheka hizo mospipila mandara maikosipi lishititikika. Tunaweza kupita mbele. Pita mbele katika jina la Yesu. We pita mbele, nasema pita mbele, pita mbele, tumuombe Mungu. Wewe uliokoka ambaye Yesu ndani ya moyo wako, pita mbele huku unaomba, mwambie Mungu asante. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Hebu fumbua kinywa, omba, omba kwa kinywa chako. Robo sita lyekerebesiririra lyekemende metitima risipinda matatama ngeteteka simatika ryeketika. Fumbua kinywa, omba, omba. Roho Mungu yuko mahali hapa, uwezo wa Mungu uko mahali hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa kugusa mahitaji yako, kukutana na wewe. Hebu omba, fumbua kinywa. Ramo soko titima ryeketetekeka endemesemetira Iliaisomondo mosopopolela. Omba, fumbua kinywa, omba. Rikashika rebetetekeka riende tetetetetekeka riaketetetetekeka riaketetetetekeka riaketetetetekeka. Katika jina la Yesu Kristo, gusa watu wako, uweza wako upo Yesu. Kila ulipotembea uweza ulikutoka kuwagusa watu, gusa walioko mahali hapa viwanja jioni ya leo. Fumbua kinywa chako, omba, omba kwa sauti yako mwenyewe, omba kwa jina la Yesu, omba. Rimatetetekeka ryeketimo sokotira ryetetetekeka ryeketetekeka ryamoshika na katairanda mesetitikima hendetitikima. Kwa jina la Yesu, mgonjwa pone. Wewe mwenye ugonjwa, toka magonjwa, kwenye mateso ondoka kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Yesu uliotamalaki mahali hapa. Rabo teketeteke riko teteteteteke rititititikikika rekereberindo robobobo sheketetekeka. Uwezo wa Yesu uko mahali hapa, nguvu za Yesu ziko mahali hapa. Omba, jiachie, jiachie, jiachie. Yesu yuko mahali hapa. Rietetetetekeka riabosheneketetekeka. Omba ufunguliwe kinachokusumbua, omba ujazwe. Nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa, nguvu za Roho Mtakatifu ziko mahali hapa. Roho wa neema yuko mahali hapa, Roho wa uweza yuko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Pokea mwenye kiu. Yesu alisema aonaye kiu aje kwangu anywe maji ya uzima yabubujike bure ndani yake. Pokea maji ya uzima, Roho Mtakatifu, pokea maji ya uzima. Hiyo nguvu ya Mungu iliyoko mahali hapa jioni ya leo, katika jina la Yesu aliye hai. Rabo tetekekeke riko tetetekeka. Uliyejishika mashavu, ondoa mashavu, ondoa mikono yako kwenye mashavu, peleka juu kitabosinda la baba, kwa jina la Yesu. Toka roho za mateso, magonjwa ondoka, magonjwa ya masikio, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kila aina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka roho za magonjwa, toka katikati ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Hata walio mbali, roho za mateso ondoka, magonjwa ondoka, huzuni ondoka, vifungo ondoka katika jina la Yesu Kristo. Rikatetekeka rianda rabosomokotitima.
Rakashanda ripokoria katika jina la Yesu,
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa.
Onekana Mungu, onekana
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Rendetetetekeka
Bwana, onekana Mfalme,
tunazofisha, tunazofisha
riekerebeshititikikika.
kwa
kila mikakati, kila
Uwezo wa Yesu washinda raboseka
majeshi, kwa jina la Yesu tunaenda kukamata
mipango ya kuzimu, tunavunja
riko tetetekeka
kila nguvu, kila
sika ripeteri
rikateteteteke
mamlaka.
pasaka randarabasika
Ewe Yesu, tusaidie Bwana,
rikarabarindo robosheka rikarabarindo
ripeteri bosaka
tusaidie Mwokozi.
robosheka rikarabarinda rabasheka yekereberindo robosheka raikoria yeketetetetekeka rikarabarinda rabairabo rikarabarinda robosika raikoria.
katika jina la Yesu tunakatilia mbali, tunakatilia mbali kila uovu, kila uharibifu, kila upinzani, kila kila majini, tunateketeza, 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 tunagusa kila ngome, tunafyeka kuzimu, pango ya kuzimu, kila uharibifu, tunaachilia neema, tunaachilia nguvu, tunaachilia utawala, tunaachilia upendo, tunaachilia nguvu, tunaachilia utawala.
Pokea nguvu ya Mungu ikusogeze mbele. Pokea nguvu ya Mungu usonge mbele. Pokea nguvu ya Mungu ushinde majaribu. Pokea nguvu ya Mungu usonge mbele. Pokea nguvu ya Mungu, mtumikie Mungu kwa nguvu hiyo.
Ripa sakatarimo ripa mandarimo sika rito ripa sayabo randarabakanda sika ripeteri mosika katika jina Yesu, katika jina Yesu.
Riko tetetekeka yeketetetetete rabo shekeneketeteka. Uwezo wa Yesu Kristo uko mahali hapa. Uwezo wa Yesu uko mahali hapa.
Aramakandari katika jina Yesu, tamalaki mahali hapa, tamalaki mahali hapa, tamalaki mahali hapa, thibitika Mungu wa mbinguni, thibitika na majeshi, katika jina Yesu, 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 tunaharibu, tunadhoofisha kila vizuizi, kila upingamizi, kila upingamizi, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani wa kila namna, tunadhoofisha, tunadhoofisha, tunashusha, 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 tunaachilia nguvu, tunaachilia neema, tunaachilia kibali, tunaachilia utawala
Uwezo wa Yesu uko mahali hapa. Toka roho za mateso, toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu, toka magonjwa, toka huzuni, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo, toka kwa watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu. Likotetekeka, likotetekeka, yeketetekeka, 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 yeketikateka, yeketetekeka, yekarabo, rindorobo, rikaraba, renderebe, rikorobo, rindarababa, rekerebebebebe.
Kwa jina la Yesu tunapangua kila mabaya, tunayapangua,
Katika jina la Yesu, rikamandaribo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina
Rakosheka.
tunayang'oa,
la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunalifungua anga la Ungindoni,
tunayaharibu,
Ripo seketaribo
watu waokoke kwa jina
tunayateketeza kwa
rindorobo koria,
la Yesu.
jina la Yesu.
Tunafungua watu waje kwenye
katika
Toka roho za
mkutano
jina la Yesu,
giza, toka roho za
kwa jina la Yesu aliye hai,
katika jina la Yesu,
kichawi, toka
kwa jina la Yesu
katika jina la Yesu,
pepo, toka
aliye hai, kwa
katika jina la Yesu, katika
majini, toka
jina la Yesu aliye hai,
jina la Yesu,
ufalme wa
kwa jina la
katika jina la Yesu, katika
anga, kwa
Yesu aliye
jina la
jina la
hai,
Yesu,
Yesu
kwa jina
katika jina la Yesu,
tunaenda kupangua,
la Yesu aliye hai,
ukadhihirike,
tunaenda
katika
ukaonekane,
kupangua,
jina la Yesu,
ukafanye,
tunaenda
kwa jina la Yesu,
ukatende,
kupangua kwenye
kwa
ukajibu kwa moto,
maeneo haya,
jina la Yesu aliye hai.
ukajibu kwa moto, ukajibu kwa moto,
tunapangua
Rakoshetete
ukajibu kwa moto,
hila zao zote,
rindo robobobobo
ukajibu kwa moto, ukajibu kwa moto, katika jina la
tunawasha moto, tunawasha
rikarababababa
Yesu.
moto, tunawasha moto kwa jina la Yesu.
riko robobobobo. Uamsho ushuke Ungindoni.
Nguvu zako Mungu, nguvu zako Mungu, nguvu zako Mungu, nguvu zako Mungu.
Tunashusha uamsho, uamsho wa Roho Mtakatifu, uamsho wa Mungu watu kuokoka, uamsho watu kumjua Mungu, Mungu amjue na uweza wake.
Tunaenda kuamsha kila kilicholala, tunaenda kukiamsha, tunaenda kukiamsha, tunaenda kukiamsha kwa jina la Yesu.
Tunashusha uamsho, uamsho wa watu kuokoka, uamsho wa watu kuacha dhambi, uamsho wa watu kumkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Tunaamsha sasa, tunakiamsha sasa kila kilicholala kwa jina la Yesu.
Likotetekeka rabosheka
Tunapangua mabaya, tunayaondoa, tunayapiga kwa jina la Yesu.
Sante Roho Mtakatifu, Bwana wa ufalme, Mungu wetu, tunaachilia neema yako Mungu, tunaiachia Mungu neema yako, tunaiachia Mungu neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
rikarabaya rindarabasabokotete rikarabarindorobosikara makaraba.
Sante Mungu wa uzima, sante Jehova Mungu wetu,
Tunakutukuza Mungu wa mbinguni, tunakutukuza Bwana majeshi, tunasema asante.
katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi, pigie Bwana makofi, shangilie kwa vigelegele na shangwe, shangilia ushindi mkubwa wa Yesu.
Rikama. Amen.
Amen.
Katika jina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Mungu akubariki kwa ajili ya mkutano mzuri kabisa. Mzuri, tunamuona Mungu katika Roho Mtakatifu. Basi nipende kukutangazia kesho tunaye ibada mahali hapa inaendelea. Wewe uliye mbali tunakukaribisha pia, tutakuwa na ibada nzuri na maombezi na mambo mbalimbali yataendelea mahali hapa kesho, usikose. Lakini baada ya hapo pia jioni tutaendelea na mkutano. Basi utawaalika wengine wote kwamba mkutano kesho tunamalizia, lakini asubuhi tutakuwa ndani. Bwana wabariki, nikakuombee pia baraka za Mungu unapotoka mahali hapa, mkono wa Mungu uambatane na wewe. Baba Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya mkono wako ambao umeendelea kuonekana. Tazama Mungu, ninakushukuru hata kwa ajili ya wahudumu wote ambayo Mungu wameshiriki kwa namna mbalimbali. Umewapa nguvu, umewapa neema. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu ya uaminifu wako. Tazama tena tunayo saa nyingine ambayo Mungu watumishi wako wanaenda kutoka kwenye mazingira haya Mungu na kuelekea kwenye mazingira mengine. Mungu wa mbinguni, nauliza uwepo wako mahali pote ambapo watumishi wako wanaenda. Mkono wako Mungu usipunguke juu yao, walinde, watunze, washike Bwana, asiwepo hata mmoja ambaye shetani ataenda kumgusa. Kwa jina la Yesu ninawafunika kwa nguvu zako na kwa uweza wako kupitia jina la Yesu. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Nendeni na amani ya Bwana na jina la Bwana libarikiwe. Amina.